Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam linamshikilia Vincent Masawe maarufu kama Bwana Harusi aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha, likieleza anatuhumiwa kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 17, kamanda wa polisi wa kanda hiyo Jumanne Muliro amesema Vincent alikamatwa kwa mganga wa kienyeji Hamisi Khalidi wa Chake Chake Pemba. Vincent alitoweka Novemba 18, siku moja baada ya kufunga ndoa jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwaarifu kuwa Vincent Peter Masawe maarufu kama Baba Harusi amepatikana, na baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika baadaye, baada ya mahojiano, mtu huyu ametenda makosa ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali, lakini ametenda makosa ya wizi wa kuaminiwa, na baada ya kupatikana wahusika wamemfungulia kesi hizi katika kituo cha polisi cha Kati. Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka kwa mujibu wa kumbukumbu kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latis. Baba harusi huyu Masawe baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Masawe. Kabla ya kujiweka kwenye mazingira ya kupotea na kutengeneza mazingira ya hisia za taharuki za kutekwa, Bwana Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kumpata mtu huyu, baada ya kupatikana mtu huyu na walalamikaji kupatikana, amefunguliwa mashtaka namba ya kesi namba CD SIR 2065 ya mwaka 24, lakini pia namba CD SIR 2066 ya mwaka 24. Makosa haya yote yakiwa yana sura ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kujipatia pesa kwa kuaminiwa kutoka kwa watu mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu pindi wanapopata taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio ya namna hii na kuviachia vyombo vya kiuchunguzi kufanya kazi ya ufuatiliaji ili kuepuka taharuki ambazo zinaweza zikazushwa kuhusiana na mashauri yanayofanana na haya ambayo nimeyaeleza. Aidha, pamoja na tahadhari ambayo inazitoa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaonya na kuwatahadharisha kikundi ambacho sasa hivi kiko rasmi, kinaelekea kuwa rasmi chenyewe kupotosha jamii pindi taarifa za watu wanapopotea, chenyewe kutoka kwenye mitandao mbalimbali kikundi hicho na kusema watu hawa wamechukuliwa au wametekwa kwa kutumia gari hardtop nyeupe, lakini pia kutengeneza mazingira ya hisia zenye taharuki kwamba vyombo vya dola vimehusika katika kufanya watu hawa kupotea.